Moja kati ya habari kubwa ambayo inaendelea kuchukua headline mpaka sasa ni habari ya afande ambaye ametakiwa na mahakama aweze kufika mahakamani kwa ajili ya kesi hiyo kuendelea. Sasa kutokana na historia ambayo tulikuletea hapa kwamba usiyoyajua ya afande mume wake alifariki, yule binti alikuwa mfanyakazi wake. Wengi wanasema hii ni kama plani tu ya kusema kwamba mume wake alifariki, wengine wakaenda mbali zaidi kusema labda na vibenteni. Sasa nataka nikusomee ujumbe mfupi wa wadau usikie wanachosema kuhusiana na hili. Huyu hapa anasema eti binti kahifadhiwa polisi kama si kumfunga mdomo. Anasema umbea tuliopata afande na kibenteni, mume wake alifariki, kwa hiyo kibenteni alikuwa anatembea na huyo binti. Jamaa amecomment hivyo. Anasema mbona wanamng'ang'ania binti, mwache awe huru. Anasema bora ni nyamaze tu. Anasema ndugu mwandishi, sijaelewa mbona mlisema alikuwa anatembea na mume wake? Huyu hapa anasema huyu mama ni mtu mzima, lakini mambo aliyoyafanya hakupaswa kufanya kabisa. Alafu kwa nini mpindishe mara mwanajeshi mara askari polisi, mnatuchanganya. Ila uwezo wa Mungu ipo siku atalipa. Anasema wanawake kama moto wa kiama upo kweli, tuache roho za kishetani. Kama ni wewe ungejisikiaje? Au mwanao, hiyo laana utaipeleka wapi? Na waasa polisi wapi? Achaneni na hiyo tabia mbovu. Anasema kesi imeisha ama imekwaje? Anasema sasa kama mume wake alifariki 2021, huyo mwingine basi ni danga lake. Jamani, wasitupasue vichwa vyetu bana, tunataka haki itendeke. Mwanamke utu umemtoka kabisa, kumfanyia vile mtoto kama hana uzazi jamani, hapana. Haki itendeke kwa huyu binti. Anasema ipo hivi, endapo huyu afande hamjamfichua basi Watanzania lazima tuandamane kudai haki zetu. Anasema tunamtaka huyo afande. Anasema huyo afande ni mwongo. Anasema tunaomba binti aje atoe ushahidi. Anasema yani mume alishafariki, kumbe ni kitu gani afande kilimsukuma kumkodia wanajeshi wambake? Anasema tutasikia mengi sana. Anasema nyinyi wenye dhamana na Watanzania fateni haki. Hii kesi hata mtu hajaenda shule mbona inaonesha ni siasa. Mnyonge hana haki, Mungu atawalipa tu. Mbona mnatuchanganya? Kama mume kafariki, mbona bibi huyo kamnunulia wapi? Hapo ni kupoteza ushahidi tu. Okay. Anasema huyo afande mbona anaonekana muongo, acha madrama mingi, Mungu yupo na ataendelea kuwepo. Kama unadanganya walahi utahukumiwa na Allah. Jamaa ameandika hivyo. Anasema wanataka kuwa eliminated. Anasema hiyo imetengenezwa, huyu binti amtaje huyo mume kama ni hawara tujue. Anasema hiyo imetengenezwa, huyu binti amtaje huyo mume kama ni hawara tujue. Kwa kweli bado tupo gizani kuhusu afande, maana kama mume wake kafariki 2021 itawezekana afande bado ana chuki na huyu binti na hisi kuna kitu hakipo sawa. Anasema hawa sio askari, hawana sifa ya uaskari, wafungwe maisha hawa watumwa wao. Tunataka tuone live, hakuna haraka sana, mshatuona wajinga, imetosha. Kama hao hatuwataki tena. Na huyo aliyesema binti mwenyewe ni kama anajiuza, naye achukuliwe hatua ipi, hatua ipi nyingine, maana huo ni udhalilishaji. Anasema huyo afande basi ni shoga wa RPC ambaye alitaka kupoteza haki ya mbakwa kwa makusudi, alikuwa anapoteza ushahidi. Tujiulize, maafande waliuawa watu wa imara wangapi? Anasema nina wasiwasi na hawara wa huyu mama. Anasema kama mume alikufa si basi yangekwisha tu, kama ana wivu wa yaliyopita amfukuze kazi. Anasema uongo hausaidii. Anasema inauma sana, yani binti alitembea na marehemu okay. Huyo mtoto apate haki, la sivyo tutaandamana. Huyo mme anatembea na watu alikuwa marehemu. Anasema kibenteni wake. Anasema kisasi kipo juu ya kila mtu anayewatendea watu unyama, awe analindwa au anacheo, lakini mwisho wa mambo yote hayo ndiyo atakufa. Anasema Watateseka sana kwa sababu machozi ya watu na damu za watu, maana ni mauaji. Anasema wapuuzi nyie mnakera. Okay, anasema mimi nakula mtori hapa, nyama nitazikuta chini. Anasema kwani hawezi kuwa na mwanaume mwingine? Jamaa anauliza hivyo. Anasema alikuwa ni bosi wake. Anasema tatizo Tanzania tunapiga ramli sana, mara afande mwanajeshi, mara afande polisi. Tusubiri polisi watu wa ukweli, tuache kupiga ramli. Anasema Dovya ipo kata ya Makangarawe Temeke, na Buza ipo kata ya Buza Temeke. Huo ndio usahihi wa anwani. Anasema alafu mtu mzima na pia yule binding si kama mwanaye, yule binti si kama mwanaye, basi atakuwa ni hawara. Anasema kwa kweli vyombo vya usalama visafishe huu chafu, nani atalaumiwa sasa? Anasema mimi ningeamuru tu huyu aliyewatuma naye afanyiwe kama binti alivyofanyiwa. Anasema kumbe ndio mlioyapanga hayo. Anasema kama mme wake ni marehemu, kwa nini wabakaji walikuwa wakisurutisha kwamba aombe msamaha kuwa harudi tena kutembea na mume wa afande? Tafadhali msituchanganye, tunaomba sana, maana swala la huyu binti linaumiza mno. Huyu anasema haya, ngoja mvua inyeshe tuendelee kuona panapovuja. Anasema mimi sijaelewa chochote. Anasema naomba au vijana msiwafunge emu. Anasema viongozi au polisi wanalindana. Anasema sasa kumbe mume na marehemu ilikuwaje atumie watu kumbaka wakati mume wake kafariki? Hapa kuna ulakini, ngoja tuone. Jamaa naye amekomenti hivyo kwamba hapo ni kama bado kuna ulakini juu ya swala hili. Anasema ndio maana polisi walikuwa wanawatisha watu wasiende kuulizia nyumbani kwa mama yake na huyo binti, kumbe hawakutaka watu wajue mabaya aliyotendewa nyuma yake. Ni mmoja ya hawa polisi. Kwa hiyo mlio chafua, maana alitutisha sana, hii dhambi iwatafune wote waliohusika. Kwa hiyo komenti zimekuwa nyingi sana mara baada ya mkanganyiko ambao unaendelea kuhusiana na huyo binti wa Dovya aliyefanyiwa ukatili na afande ambaye aliwatuma zaidi ya vijana watano kwenda kumfanyia ubaya huyo binti. Na katika ile video yule binti alikuwa akisikika akimwomba radhi huyo afande. Kwa hiyo katika hayo mapya ambayo yanaendelea, watu wengi wamereact na kutoa maoni yao kwamba hata kama mume wake alifariki na wanauliza kwamba labda kuna hawara mtu mwingine, na wanasema kwa nini yule binti mpaka sasa bado hajahojiwa? Hahojiwe binti atoe ushahidi ulio kamili juu ya hiki ambacho kinaendelea. Na tufahamu kwamba tarehe 5 mahakama ndio imeamuru kwamba afike mahakamani kwa ajili ya hii kesi. Kwa hiyo tutashuhudia mengi, ngoja tuendelee kusubiri tuone mambo yatakuwaje. What's your comment? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.